What's good, YouTube? What's popping? It's your boy OJ Business. Okay, let's talk about hii fight imekuwa jana about Majembe na Mbavu the Destroyer, guys. Kwani sheria za boxing siku hizi zimechange? Like I don't understand mbona mtu aende ampige mwenzake private part alafu apewe. Guys, mbona upige mwenzako private part na kila mtu ameiona hadi kitu na trend sasa hivi ni that part ya Majembe kumpiga Mbavu Destroyer ile sehemu, alafu tayari anaanziwa as a win. Like, to my opinion, that's not fair, bro. That's not fair, bro. Like, let's do this thing like fairly. Yes, si fair. Why, bro? Mwende fight, unapiga mwenzako huku chini, alafu then you declare as a winner. Naambia kwenye comment, like wewe umeichukulia aje, umeibeba aje? Sijui hapa naonekana fiti ama niko kwa kivuli hapa hivi. Eh? Niambia kwenye comment hapo, wewe una feel aje? Like unapigana like Mbavu Destroyer alikuwa na hiyo chance ya kumpiga Majembe that part. Unapata? But anajua kuvunja sheria kuko. Let me tell you, kama ingelikuwa ni Mbavu amempiga huyu jamaa pale, basi Mbavu angekuwa disqualified. Wacha tuone kama maybe kutakuwa na rematch, but si feel kama kutakuwa na pakiwa na rematch, it means the win kwa Majembe. But try consume kama maybe ingekuwa imetokea amekuwa disqualified, ingekuwa ni win kwa Mbavu. Unapata? So rematch ikitokelezea, jua kabisa ni nini ni Majembe bado na win, hata Mbavu akiwin bado Majembe atakuwa amepewa kazi kubwa sana. Unapata? Nani, Mbavu atakuwa amepewa kazi kubwa sana, hata Majembe atakuwa amepewa kazi kubwa, hata Mbavu akiwin, I mean Mbavu akiwin atakuwa amepewa kazi kubwa sana ambayo alikuwa asifanye, sababu ilikuwa ni majudges tu waangalie ya ampige huku chini akuwe disqualified, hiyo stuff iishe. Jamaa apewe gari lake na 1 million na 2 million zake, aende amjoge mkoro na pia amchukue kwela au Majembe. Sijui maoni yako ni gani, niambia kwenye comment hapo. Mimi naitwa OJ, paint OJ Business, na usisahau kunisubscribe kwenye YouTube channel yangu. Sawa, until next time we are out. Bye.